Stori kubwa hivi sasa kwenye michezo ni kuhusiana na sakata la Prince Dube na Azam FC ambapo mshambuliaji huyo ameandika barua ya kuomba kuondoka klabuni hapo. Klabu ya Azam imethibitisha kupokea barua ya Prince Dube akiomba kuondoka kwenye klabu hiyo. Taarifa ya klabu inasema Azam FC wamemjibu na kumwambia anaweza kuondoka ila kwa kufikia vipengele vya mkataba, yaani kama klabu nyingine au yeye mwenyewe anaweza kulipa Azam FC pesa walioiweka kwenye mkataba kama mchezaji anataka kuvunja mkataba au timu kumnunua, buying out clause. Dube ana mkataba wa miaka 2 na miezi 6 kwenye mkataba wake unaomalizika 2020. Wachezaji wamewahi kumsihi asiondoke ili wapambanie ubingwa, lakini majibu yake ni viongozi hawamheshimu kwa kuwa wameshamzoea kaka sana na kocha Dabo hawaelewani, njia pekee ni kuondoka. Mchambuzi wa soka Jemedari Said yeye ameeleza kuwa hali hiyo ya Azam FC watamgomea Dube msimu huu, nadhani baada ya hapo uzoefu unaonyesha watamruhusu. Mchambuzi wa soka Jemedari Said, mtindo kama huu au unaokaribiana hata usajili wa Salum Abubakar Salum Sure Boy. Hata usajili wa Salum Abubakar Salum Sure Boy. Hata usajili wa Salum Abubakar Salum Sure Boy. Nadhani Dube na klabu inayomhitaji wanapaswa kuwa na subra kiasi tu. Mabosi wa Azam FC huwa hawapendi zogo na timu za Kariakoo. Timu za Kariakoo analotaka litakuwa ni swala la sana watu wakae na Jose au Fedra na kikuwa hivi katika hali ya kawaida lazima mwenye kisu kikali atakula nyama, lakini pia wachezaji wanapenda kucheza mashindano makubwa ya Afrika na kufika mbali. Wanapenda kushinda vikombe vya ligi kwa hiyo wanashawishika kirahisi kuwa Kariakoo wanafanikiwa kuliko Azam. Huyo ni Jemedari Said ambaye mara nyingi taarifa za Azam FC pasina na shaka amekuwa akizipata kwa undani na zenye ukweli kutoka kwa ukaribu mkubwa alionao na viongozi wa timu hiyo. Taarifa zingine zinazoendelea kwa mwenyewe anaitaka Yanga na kwenye mechi mbili za mwisho za Yanga na kimataifa kwa Mkapa Dube bao la nne la Mwananchi na CR Belouizdad. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ameanzisha kampeni ya kumchangia Dube huku akiorodhesha majina ya kiutani kwa kuandika mchango wa kumsaidia Dube kuvunja mkataba. Wa kwanza ni Haji Manara milioni 10, Said milioni 10, Peter Kibwengo milioni 8, Mzee Karigo milioni 7, Uncle Big Phil milioni 10, Omar Kimosa milioni 12, Abed Mvuma milioni 20, Kipunje milioni 3, Kigosi milioni 7, Arafat Haji milioni 9, Uncle Shadrack milioni, Kim Kijaluba milioni 20, Maele Majini milioni 2. Wanachama, naomba na sisi tumchangie Dube kama alivyochangia Feitoto